Sasa ujue ukipiga mtu kichwani na nyundo kubwa kama ile Young Africans, lazima. Sasa wao wamejitoa akili, wanakwambia kichwa kipi? Sisi tukawajibu, tukawaambia kichwa tunachoenda kukipiga sisi, sawa, ni kile tulichokilenga sisi kwamba yani vile vitu vyote ambavyo tunaenda kuvifanya against nyie, lakini pia tunaenda kuvifanya kwa ajili ya wapinzani wetu wowote, iwe za ndani na nje ya nchi. Basi ndio nyundo hizo ambazo tunaenda kuzipiga kichwani. Mbona tumepiga kichwani mpaka kwenye bodi yao?
Bodi?
Hujasikia tajiri kakaa pembeni.
Tajiri amekaa pembeni kwa maana ana shughuli nyingi za kufanya.
Sasa wewe kila siku leo una shughuli, unakuja zinaisha, unarudi. Zikija tena una shughuli, yani anajaribu kucheza na akili tu za wanasimba. Kilichotokea ni kwamba amechungulia na kuona kwamba msimu huu unaokuja ni msimu mbaya sana kwao. Ndio unaenda kuwa msimu mbaya mbaya mbaya, kwa sababu maandalizi ambayo wameyafanya Young Africans ni anawatishia hadi wao wenyewe.
Mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa, alhamdulillah, Mungu mwema bwana.
Vizuri.
Niko fresh, niko kamili gado.
Leo tumekuja sehemu yako ya kutafutia riziki.
Maeneo yangu bwana haya kuhangaika hangaika, si unajua sisi wahangaikaji hangaikaji. Mungu anatujalia hivyo hivyo, siku zinakwenda.
Bwana, naona umetupia wiki ya mwananchi.
Yeah, mwananchi hii tunapiga kichwani tu. Yaani tunapiga kichwani tu. Na ndio maana tunajua usmart bwana. Yaani ukishakuwa club kama Young Africans, ujue usmart ndio nguzo yenu namba moja. Na ndio maana umeona tumetoa t-shirt kwa ajili ya hamasa ya wiki ya mwananchi. Umeona tumetoa miamvuli yenye quality bora kwa ajili ya kuhakikisha kila vituo vinapata miamvuli kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi au mashabiki wa Young Africans ili waweze kupata tiketi za kuingilia pale Benjamin Mkapa siku ya mwananchi au siku ya Yanga Day.
Baraka, nyie kila jambo lazima muwe mna t-shirt.
Yeah, Young Africans hiyo ni usmart. Unajua ukishakuwa ili uweze kutengeneza kitu ambacho kinaweza kukufanya ukafuatiliwa, watu wakavutiwa na brand yenu, watu wakaiamini brand yenu, lazima muwe na usmart. Na moja ya usmart ni vitu kama hivi. Sawa, lazima ujibrand kwanza wewe. Sio, umeelewa? Unaandaa wiki ya mwananchi, unaielekeaje, unaifikiaje, unahamasisha watu vipi? Ndio maana umeona msemaji wetu kalivaa jukumu akatengeneza slogan hii, tunapiga kichwani tu. Maana yake nini? Ni slogan ambayo wananchi au washabiki wa Young Africans inabidi waende nayo kuelekea wiki ya mwananchi. Lakini pia umeona idara ya habari ya Young Africans ikishirikiana na idara ya wanachama pamoja na uongozi wa Young Africans umejaribu kutoa t-shirt kwa ajili ya kuhakikisha influencers, wale watu ambao watatumika kwa ajili ya kufanya hamasa ya wiki ya mwananchi basi wanazivaa hizi, ili mradi hata mwananchi anapomuona anakuwa na imani na anajua kwamba huyu kweli ametumwa na Yanga, yupo kwa ajili ya kunihamasisha mimi kama shabiki wa Young Africans kufika uwanjani. T-shirt zenye quality kabisa, lakini pia tumeweka mazingira mazuri ya utendaji wa kazi ambayo ni kukatisha tiketi. Tumetengeneza miamvuli ya kisasa kabisa ambayo ni rahisi, it can be moved, yani move, it's movable. Yani unaweza kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Yani kwamba inahamishika, kwamba hiyo inamrahisishia yule ambaye anakuwa anakatisha tiketi, mtu wa N-card asipigwe na jua, lakini pia akae mazingira mazuri kwa ajili ya mavumbi na whatever. Lakini pia hata mteja au shabiki wa Young Africans anayekuja kukata tiketi yake anakuwa katika mazingira mazuri ya kukata tiketi yake. Huo wote ni usmart. Yani nimeelezea usmart wa Young Africans katika kuiendea wiki ya mwananchi. Sasa hebu unafikiria au unadhani kwa usmart huu, kwa maandalizi haya kuelekea wiki ya mwananchi, wewe unadhani kwa nini tusijaze uwanja, kwa nini tusiweke screen katika uwanja mdogo wa pembeni pale? Yote hayo ni kwa sababu Young Africans tunaendea mambo yetu kwa usmart wa hali ya juu.
Hii kampeni ya tunapiga kichwani tu naona kama imepokelewa, niseme ni tofauti ama ilivyopokelewa ndio sahihi?
Sisi tulichokitoa ni sahihi kwamba tuna lengo la kupiga kichwani tu, na tumemaanisha kweli kichwani, kwa sababu tumepiga sana maeneo tofauti tofauti ya mwili, lakini inaonekana kijana au mtoto amekuwa sugu. Na mtoto ambaye tunamzungumzia hapa ni mtani wetu Simba Sports Club. Tumemfunga mara 5 mfululizo, lakini anaonekana yani Bado akubali, akiri kwamba da, mimi kweli nimenyooshwa, inabidi niheshimu Young Africans, lazima niipe heshima yake. Ndio kwanza naendelea kupiga. Sasa tumeamua tuje tupige kichwani, maana yake tuvuruge ubongo, macho, pua, yani tuhakikishe kwamba sasa tunaenda kumkutanisha na adhabu za kabri. Yani moja kwa moja tunazika. Sasa ujue ukipiga mtu kichwani na nyundo kubwa kama ile Young Africans, lazima. Sasa wao wamejitoa akili, wanakwambia kichwa kipi? Sisi tukawajibu, tukamwambia kichwa tunachoenda kukipiga sisi, sawa, ni kile tulichokilenga sisi kwamba yani vile vitu vyote ambavyo tunaenda kuvifanya against nyie, lakini pia tunaenda kuvifanya kwa ajili ya wapinzani wetu wowote, iwe za ndani na nje ya nchi. Basi ndio nyundo hizo ambazo tunaenda kuzipiga kichwani. Lakini kama mmeamua kuweka maana hiyo, basi haina shida, sisi tumewachagulia. Maana nyinyi mmeuliza wapi, tukawaambia tutapiga vichwa viwili vya chini ya mgongo, nyuma mgongoni. Na mimi binafsi kama wao walivyochagua watu wao mimi nyundo yangu nayo bana, na nyundo kubwa kweli kweli, na nyundo hii imechagua kumpiga nayo kuna vile vichwa viwili vya nyuma ya mgongo K Mziwanda. Mimi nimemchagua K Mziwanda kumpiga, kumshushia nyundo ile, nyundo kubwa kabisa, kwa sababu ni rafiki yangu, ni mwanangu, ni ndugu yetu, ni shabiki mwenzetu, na sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo nimeamua ni dedicate nyundo yangu mimi kwa K Mziwanda, nimpige kwenye vichwa viwili vya nyuma ya mgongo.
Hii kampeni Baraka ni mahususi kwa ajili ya Simba Sports Club. Mnaona imekuwa unaitaja mara kwa mara.
Hii sio kwa ajili tu ya Simba Sports Club. Unajua mbele hapa kuna tukio la si wiki ya mwananchi au siku ya mwananchi, tunacheza na Bandari. Bandari pia watahusika kugongwa na nyundo hii, lakini pia tarehe 16 anakuja mtani mwanzoni kabisa mwa msimu, naenda kucheza naye ngao ya jamii. Hiyo pia nyundo hiyo itatumika kumpiga nayo kichwani, sio, umeelewa? Lakini pia tunaenda kuanza msimu wa ligi, yule tutakayefungua naye ligi pia itahusika nyundo hii kumpiga kichwani. Yaani hii tunapiga, tumeanza, mbona tumepiga kichwani mpaka kwenye bodi yao?
Bodi
Hujasikia tajiri kakaa pembeni.
Tajiri amekaa pembeni kwa maana ana shughuli nyingi za kufanya.
Sasa wewe kila siku leo una shughuli, unakuja zinaisha, unarudi. Zikija tena una shughuli, yani anajaribu kucheza na akili tu za wanasimba. Kilichotokea ni kwamba amechungulia na kuona kwamba msimu huu unaokuja ni msimu mbaya sana kwao. Ndio unaenda kuwa msimu mbaya mbaya mbaya, kwa sababu maandalizi ambayo wameyafanya Young Africans ni anawatishia hadi wao wenyewe. Kikosi ambacho Young Africans wamemaliza nacho na vile walivyokiboresha, wao wenyewe wanajua kabisa hapa kazi ipo. Kwa hiyo cha muhimu ni kukimbia mapema. Ndio maana umeona ndugu yangu bosi yule wa Simba ndugu Mohamed kaamua kukaa pembeni, lakini pia Tayageni naye manyoya. Yaani maana yake wameisusa timu. Maana yake wanataka kusema kama nyinyi mmeona rahisi kushindana na Engineer Hersi Said aka mgonga nyundo maana yule ndo mgonga nyundo mwenyewe namba moja. Kama mmeona ni rahisi kushindana naye, basi hebu kaeni nyinyi mshindane naye. Sisi tumeshindana naye tumepigwa mara 5. Sasa tunataka tuachie na nyinyi tuone mtaweza kubato naye. Mwamba yuko Brazili anarekebisha nyundo. Injinia yuko Brazil anarekebisha nyundo kwa ajili ya kuja kufanya mabalaa kuanzia tarehe 12 wiki ya mwananchi na siku ya tarehe 16 ya kukutana na mtani.
Lakini Baraka, jina la Barbara Gonzalez limeingia tena kwenye wajumbe wa bodi ya wekundu wa Msimbazi, na ni moja kati ya mratibu ambaye alikuwa ndani ya Simba akiwa kama CEO, alifanya makubwa kwenye kipindi chake. Inaonekana kama inawatia uoga hivi
Sisi inatutia uoga?
kurudi kwa Barbara.
Jamani, Barbara si alikuwepo hapa na akakimbia mwenyewe. Yaani ukishaona watu mtu anaacha kazi afu unaenda unamrudisha, maana yake ofisi yako haiwezi kwenda bila yeye. Maana yake yule mtu ana nguvu kubwa kuliko nyie. Maana yake Barbara ni mkubwa kuliko Simba, ndio kinachoonekana, kwa sababu ameondoka na bado mmemlilia kumrudisha. Hiko ndo kilichoonekana. Lakini sisi Young Africans hakuna mtu amewahi kuwa mkubwa zaidi ya klabu ya Young Africans. Na hiki tumekuwa tumekidhihirisha mara kwa mara, si umeelewa? Anapoondoka mtu sisi tunafanya replacement ya kuleta mtu mwingine, lakini sio mambo ya kurudia. Sijui umeelewa? Sisi hatuwezi kufanya kurudia rudia vitu. Hiko kitu kwetu sio sawa. Lakini ndugu zetu unaona wanarudia rudia. Sasa wanaume wameshindwa kupambana na nyundo za Engineer Hersi, unaenda kumleta mtoto wa kike Barbara akapambane na Engineer Hersi. Kuna wanachokitafuta. Hawa kuna wanachokitafuta. Waangalie tu. Waangalie tu. Engineer Hersi anaenda Brazil, maana akaenda Marekani. Angalie tu Barbara asije na yeye akajikuta na yeye anakuwa Anaenda Brazil, anaenda wapi? Sijui unanielewa?
Kuelewa baba.
Ah, shauri yako bwana. Inabidi ujiongeze hapa.
Mimi ndo nijiongeze.
Engineer Hersi mgonga nyundo. Sasa angalia nyundo isije kumkuta Barbara Gonzalez, sijui Gonzalo. Hiyo ndo Young Africans. Watu wanakimbia, watu wanakisusa kilabu, watu wanakimbia yanayokuja, wanaona kuna bojo linakuja la mvua kubwa ya mafuriko. Msimu ujao wanauona kabisa huu msimu tunaenda kuteseka, tunaenda kugombania nafasi ya tatu, maana Singida yuko vizuri, Azam yuko vizuri. Sasa Young Africans yupo kwenye level yake nyingine kabisa ya juu, lakini ukishuka chini huko unamkuta Azam na Singida. Sawa, na unamkuta mtani wangu Kolo. Sasa wale watakuwa, unajua hata Azam kiuhalisia kabisa ana level ya juu kumzidi Kolo, ila ni vile tu anajaribu kujinathibu, anajaribu kufumba macho, anajaribu kujifanya hawaoni. Lakini ukimweka Azam kikosi chake, ukiweka kikosi cha Simba, unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Lakini msijali, ligi inaenda kuanza, vitaenda kudhihirika. Na uzuri Karia juzi alikuwa na marefa akawaambia safari hii nitakuwa mkali kweli kweli, nahitaji mpira uchezeshwe kwa haki. Sasa kama unavyojua, kama msimu ulioisha bila Simba zile mechi 8 zile kubebwa bebwa, ndo rute nyingi kutokea masintofahamu kibao kuna zile mechi 8. Maana yake tufanye amepoteza mechi 2 tukatia zile 8. Angekuwa nafasi ya ngapi? Ingekuwa tunazungumzia nafasi ya 4 kama sio ya 3. Sio, umenielewa blaza? Kwa maana yake unaona kama msimu huu ameuloisha ameumaliza kwa kubebwa. Sasa unaenda kuanza msimu ambao marefa wanaenda kuwa wakali kweli kweli. Je, na timu zimeimarika vizuri, Singida, Azam wako vizuri, Yanga ndio usiseme, unamuona akigombea nafasi ya 3. Mimi simuoni hata nafasi ya 3, yani atagombania kweli kweli kwa nafasi ya 3 kuipata.
Muone mnyama.
Simuoni kabisa. Yani namuona akistruggle kugombania nafasi ya 3. Na huo ni uhalisia, mpira ni mchezo wa wazi. Una wachezaji gani wa kukompiti na wenzako? Una viongozi gani wa kuweza kutia motisha na morali kwa wachezaji? Una mashabiki gani? Mashabiki wao ndio hao. Wana kazi ya kula nini? Wana karanga, wanakula.
Karanga.
Yani uroho ndo umewaweka mbele. Unaambiwa unapigwa nyundo ya kichwa au unakula karanga. Sijui, yani akili. Kesho sisi tunaenda tuna jambo kubwa la kitaifa. Tunaenda kusimamisha tena nchi. Young Africans tunaingia kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Young Africans inaenda kuwakutanisha mashabiki wa Young Africans ambao mashabiki hai na wamekizi vigezo sawa kwenye matawi yao kuingia kwenye mkutano mkuu. Wanaenda kukutana na viongozi, wanaenda kudiscuss yale mazuri yaliyofanyika kwenye msimu ulioisha, sawa, matokeo yake na matunda ambayo tumeyapata msimu ulioisha kuelekea kwenye msimu unaokuja. Lakini pia tunaenda kurekebisha baadhi ya vitu vichache ambavyo vimejitokeza, kwa sababu msimu huu kiasilimia kubwa tumefanya vizuri vizuri sana. Yani huoni pa kukosoa kwa viongozi wetu. Kwa ni mambo madogo sana, naona hongera zikitaradadi kuliko hata kukosoa. Kwa hiyo tunaona tunaenda kuijenga Yanga mpya ya kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo kesho tarehe 7 mwezi wa 9 tunaenda kuona mkutano mkuu wa wanachama. Ndugu zetu sijui kama hata wanao mkutano mkuu, mimi sielewi. Kwa sababu kama jezi tu ukiiskani inatoa Diadora sio Simba. Inabidi ujiulize. Jezi ya Simba ukiiskani inatoa Diadora sio Simba, maana yake pale yule Diadora ndio mwenye jezi ya Simba. Kwa hiyo mkiambiwa kwamba Simba haijaingiza mapato kwenye jezi, msilalamike. Jezi inasoma ni ya Diadora sio Simba. Jezi ya Yanga ukiiskani, sawa, kwa sababu si skani yetu ipo kwenye mfuko. Jezi inakuja mpya inakuwa na mfuko wake. Ukiiskani inasoma pale GSM, si umeelewa? GSM na the way walivyo zile details zote za jezi zinaonekana. Maana yake hii ni jezi halali ya Young Africans. Sasa wao inajisema ni jezi halali ya Diadora sio ya Simba. Kwa maana nyingine biashara ile ya jezi ni ya Diadora, lakini wana Simba walivyokuwa hawapo smart, na ndio maana hata haki ya kuingia kwenye mkutano mkuu hawana. Sasa sijui kama wana mkutano mkuu. Mimi nina uhakika kama mkutano mkuu wa Simba ungekuwepo, alafu wangepewa watu kama wa Yanga, mashabiki kama wa Yanga wanaojua kukosoa, wanaojua kufichua maovu, wanaojua kuongelea, wanaojua kudadavua, waliosoma. Mimi nakwambia uongozi wa Simba wote siku ile ile wangekufa na pressure na mkutano ungekufa hapo hapo. Mimi nakwambia sababu kuna madudu mengi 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 mengi, ila leo hii mwanachama wa Young Africans au shabiki wa Young Africans akikaa kuiangalia Young Africans hana pa kukosoa, haoni pa kukosoa uongozi. Akimwangalia Engineer Hersi Said top pale, rais wetu, kila kitu ni perfect, yani kila kitu chake ni perfect. Amekuwa rais wa vilabu vyote Afrika, sawa. Ameweza kuipigania ligi ya Bongo Afrika, ameweza kulipambania taifa Afrika. Kuna vitu vikubwa ameweza kuvifanya Engineer Hersi katika uongozi wake wa vilabu Afrika, lakini unamkuta Arafat Haji, si umeelewa, ambaye yupo kama makamu ameweza kukaimu vizuri na ameweza kutupitisha Young Africans kwenye kipindi kigumu sana, kile ambacho tulikuwa tunataka kukoseshwa haki yetu, tunataka kupelekwa pelekwa, lakini Arafati alisimama imara. Maana yake hizo ni credit. Tunakuja kuona kamati tendaji ya Young Africans, sawa, wajumbe wa kamati kuu, unaona akina Alex Ngai, kwa kazi wanaoifanya, ushauri mzuri, unaona akina Rogers Gumbo, sawa, unaona akina Gulamali, si umeelewa? Unaona akina Yanga Makaga, sawa, mzee wangu Kiinga, wanafanya kazi kubwa kweli kweli, na ndio maana nasema safari hii zitakuwa yani pongezi zitakuwa nyingi kuliko sehemu ya kukosoa. Yani kutakuwa na pongezi nyingi kwa sababu yamefanywa makubwa sana msimu huu kwa viongozi wetu Young Africans, na kila mwana Yanga analishuhudia hilo. Kwa mimi naomba, sawa, washabiki wa Young Africans tusubiri kwa hamu mkutano wetu mkuu ambao tunaenda kusikiliza ile mipango tu mizuri ya msimu unaokuja, kwa sababu sijaona chochote ambacho kinaweza kikatokea cha tofauti zaidi ya pongezi za kutosha msimu uliopita na mipango mizuri kuelekea msimu unaokuja.